Tarehe 6 kule Malawi ni kilele cha maadhimisho ya uhuru wa taifa lao. Moja katika wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hizi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni miongoni mwa wageni waalikwa ambao wamealikwa kwenye sherehe hizi za uhuru wa taifa la Malawi utafanyika tarehe 6. Sasa kwa heshima kubwa kabisa, serikali ya Malawi chini ya Rais Lazarus Chakwera wameialika pia klabu ya Young Africans kwa ajili ya kwenda kutoa burudani kwenye maadhimisho haya ya sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Sio kama mmeelewa eh? Serikali ya Malawi, unajua kwanza kwenye taifa hakuna sherehe kubwa inayofanana na sherehe za uhuru wa taifa hilo. Kwa sherehe namba 1 nchini Malawi itakuwa siku ya tarehe 6. Ndio itakuwa maadhimisho yao sherehe ya kutimiza miaka 59 ya uhuru wa taifa lao. Kwenye hizo sherehe, serikali ya Malawi chini ya Rais Chakwera imeona wa Malawi wanastahili kupata burudani kubwa, na hiyo burudani hakuna taasisi nyingine duniani inayoweza kwenda kuwapatia isipokuwa sisi Young Africans Sports Club. Kwa tumealikwa na serikali ya Malawi kwenda kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa lao. Hii program haikuwepo, hii ratiba haikuwepo kwenye programu yetu, kwa sababu nafahamu wote hii ni off season. Ni kipindi ambacho wachezaji wako makwao wamepumzika, wanajiandaa kuja kuripoti kwa ajili ya pre season. Unajua kuna off season, kuna pre season, alafu kuna on season wakati season inaendelea. Sasa hapa tupo kwenye off season. Mwaliko huu umekuja kwa uongozi wetu wa Young Africans. Sasa kwa upekee wake, kwa heshima ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans, kuona kwamba tunatosha kwenda kutoa burudani kwa Malawi wakiwa wanaadhimisha sherehe zao za uhuru, uongozi wa Young Africans ukapiga simu kwa wachezaji na kuwaambia tunatakiwa twende Malawi kwenye maadhimisho haya. Na hapa tutoe pongezi za dhati kabisa kwa wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa kwenye off season na wameitikia mwito huu. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, siku ya tarehe 5 klabu ya Young Africans itaondoka Tanzania ikiwa na wachezaji takribani 15 kutoka kwenye kikosi chetu cha wakubwa kile kuelekea Malawi. Addition hapo tutaongeza kutoka timu yetu ya under 20, tutasafiri na wachezaji kama 21, 22 hivi kuelekea Malawi. Tutaondoka siku ya tarehe 5 kuelekea Malawi na tutaondoka hapa asubuhi, kwa sababu nataka tukifika Malawi tukampokee pia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawasili Malawi, aikute timu yake imeshafika na inamsubiri. Tulipoambia hii ni klabu ya taifa, mlikuwa hamuelewi. Hii ni klabu ya taifa kwa sababu sasa hivi imefika hatua klabu hii wageni wakitazama Tanzania wakiufikiria mpira wanaifikiria Yanga. Yaani wa Malawi walikaa wakafikiria burudani ya mpira, kilichowajia akilini ni Yanga. Tanzania mpira iziko tu Yanga. Hii ni klabu ya taifa. Malawi akasema hapana, hii burudani ije kwenye sherehe za maadhimisho ya uhuru. Kwa tutafika Jumatano asubuhi, na hatutafika tu hivi hivi ndugu zanguni, kama kawaida utaratibu ni ule ule, ndege maalum ndege maalum. Kama kuna watu walifikiri wameumia, bado maumivu ndio yanazidi kukolea. Ndege maalum itauchukua msafara wa Young Africans kutoka Tanzania mpaka Malawi. Ikishafika Malawi inapaki pale, inatusubiri.
Tarehe 6 ndio kuna sherehe zenyewe asubuhi. Baada ya sherehe kumalizika, wanakwenda kupiga chakula cha mchana, alafu wanarudi kwa ajili ya mechi. Yanga tuko pale na tutacheza na Big Bullets ya Malawi kwenye hayo maadhimisho ya siku hiyo. Ndege inatusubiri muda huo ndugu yangu. Tunatwanga ndege inasubiri pale. Kwanza nikaamua na mimi nataka nifanye shopping, nikaingia pale. Kazunguka nayo kidogo ta. Afu si ya kwetu. Kakaa pale kidogo, nataka kutembea tembea kidogo Malawi, ndugu yangu Priva unaingia pale kidogo. Baba rubani washa nizungushe kidogo. Unatembea kidogo Malawi, unarudi baadaye inapaki pale. Tutapiga mechi tarehe 6 na mechi ikiisha yatakuwa ni maamuzi sasa ya Young Africans. Turudi hotelini tukaoge hotelini au tukaoge kwenye ndege ya kwetu. Tutaamua wenyewe sasa pale kwamba turudi au tukaoge kwenye ndege mule mule. Na ndege kweli. Au tutaamua sasa tulae tuje kesho yake. Ndege ya kwetu. Tukifika tarehe 5 asubuhi, tukishamaliza kumpokea Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi atakuwa na furaha kubwa akitua pale Malawi akaiona klabu ya Tanzania iko pale inamsubiri. Atakuwa na furaha kubwa kwelikweli. Na furaha hii ni furaha ya Watanzania wote. Maana tulipofikia saa hizi ni iwe unataka au hutaki, Yanga tutakupa tu furaha. Tutampokea pale rais wetu. Tukishampokea rais wetu, tutakuwa na session kidogo ya mazoezi. Alafu jioni kuna hafla Young Africa, tutakutana na rais wa Malawi, mzee wetu Chakwera. Sasa hapa mpaelewe vizuri. Tuna rekodi ya kupiga ubwabwa huku na rais wa Tanzania. Na inshallah tarehe 5 tunaweka rekodi nyingine kupiga ubwabwa Malawi na rais wa Malawi. Wale ambao mliibuka hapa, hii imewapita hii. Ubwabwa wa hapa, oh, mimi mchezaji wa zamani, mimi sijui nini, rais wetu ana huruma, walete nao. Mkaja mkadoea ubwabwa wetu pale. Sasa ubwabwa wa Malawi umefika ndugu zanguni. Hii ngoma ukisikia kula kwenye screen ndo hii. Kwa sababu ndugu wetu Azam TV watakuwa wako live kule. Hii ndo mtakula ubwabwa kwenye screen hii. Na meza nayo na meza huku. Kwa hiyo ukitaka kula ubwabwa wa Yanga lipia kingamuzi. Tonge na wewe huku. Hii ni maalum kwa Young Africans Malawi. Hafla maalum na rais wa nchi kwenda kujadiliana naye kidogo pale. Mpira wa Tanzania umefikiaje kule, wanachama wajisajili vipi kule, bwana Hersi anaulizwa pale kidogo, wanachama mfumo unaendeleaje? Mambo mengine mengine kule, mipango yenu ya kimataifa nini, discussion hizo ndugu zanguni. Hapa yuko rais wa nchi ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa yuko rais wa Malawi, wanazungumza na rais wa Young Africans. Afu waandamizi huku tunasubiri ubwabwa sasa. Waandamizi huku tunasubiri ubwabwa. Zungumzeni, takuja kula ubwabwa. Raha iliyoje hiyo. Wakati sisi tunajenga timu tunachukua mataji, hamkujua mbele kuna nini. Sasa tumeshamaliza ubwabwa wa Dar es Salaam na Rais Samia, tunahamia Malawi kwenye ubwabwa na Rais Chakwera. Rama, taenda Malawi? Nenda kawakilishe wenzako waandishi wa Tanzania, mmekula ubwabwa wa Malawi na Yanga. Sasa kwa heshima hii ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans ya kuialika klabu yetu kwenda kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru wa nchi yao, tukaenda kucheza pale na Big Bullets kwenye mechi ambayo Wamalawi wote watajaa uwanjani kushuhudia timu iliyocheza fainali ya CAF Confederation ikiuma pale. Maana haitokei mara nyingi kwao hii. Timu inacheza fainali ya CAF Confederation, fainali ya CAF, alafu inakuja kucheza kwenu. Kwa heshima hiyo na mwaliko huu wa rais wa Malawi pamoja na ndege maalum tuliopatiwa, rais wa Young Africans Ameniambia niwaambie wa Malawi, yeye pia amewaandalia zawadi maalum wa Malawi siku hiyo. Ni zawadi gani? Mwanzoni wakati nazungumza kuhusu usajili niliwaambia tutashusha vyuma wiki hii mdogo mdogo, lakini kwa upekee wa tukio hili, kwa upekee wa safari hii, kwa kuthamini kile ambacho serikali ya Malawi imekifanya kwa Young Africans, yuko mchezaji mpya tutamtambulisha siku ya kesho inshallah, na atakuwepo kwenye safari ya kwenda Malawi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makaratasi wa Malawi watamuona chuma kipya cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Naanza kunong'ona nani nani nani. Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans, kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kuushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake wa siku hii. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambia unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, kwa sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, hakuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediately leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani wanashughulikia vizuri taratibu zake, tambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi. Wataiona. Na nyinyi waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata. Niwaambie utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, nimshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Tunajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru kwa mwaliko huu. Ni mwaliko ambao unaonyesha thamani ya klabu yetu, na sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua wachezaji wetu wote bora ambao tutasafiri nao kwenda Malawi, lakini pia tumeongeza mchezaji mpya ambaye tutakwenda kumtambulisha kule Malawi. Tunaomba mashabiki wa mpira nchini Malawi jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6. Ni siku ambayo kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans umewapa zawadi ya kuwapa mchezaji mpya aonekane siku hiyo. Mara nyingi player anaonekana kwenye wiki ya wananchi kama nilivyowaambia, lakini kwa heshima ya mwaliko huu na kuthamini kuja kusherehekea pamoja sherehe zenu za uhuru, chuma hiki kitaonekana siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, na ikiwezekana tuweke rekodi nyingine ya attendance pale Malawi ya watazamaji wengi ambao wamekuja kutazama mchezo huo. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante. Kama kuna maswali, tapokea maswali matatu, tuendelee na ratiba nyingine. Karibu.
Asante. Swali la kwanza naitwa Sostene. Swali la kwanza ulizungumzia mwanzo za usajili. Na siku kadhaa nyuma tulikuwa tunasikia taarifa za Yanga kupungua kwenye mambo ya usajili kutokana na issue ya Luke Emmett, na kwa upande wako.
Hivi tolea ufafanuzi hii issue ilikuwaje na imefikia wapi? Lakini swali la pili ni kuhusiana na mnapoenda Malawi. Tunafahamu Yanga Malawi pia mtakuwa na mashabiki wengi sana. Hapo baada ya kuchukua makombe mlikuwa na utaratibu ule mnakwenda na makombe, medali zile watu waweze kuziona. Safari ya Malawi, hivi vitu mtaambatana navyo kule ili washabiki wa Malawi wapate kuziona pia.
Unaitwa nani wewe?
Sostenes Ndunguru, natokea GNT.
Sostenes. Sostenes?
Sostenes Ndunguru,
Sostenes Ndunguru. Upo tena gani?
GNT.
GNT. Una passport?
Passport ninayo.
Unayo?
Ndio.
Takufikiria kwenye safari ya Malawi. Swali lako ni zuri kweli kweli. Sostenes ana kitu na atafika mbali. Kuhusu swali la kwanza ambalo umeuliza la usajili, nafikiri hii inajibu yenyewe. Kama club tumesajili, nimewambia tumefunga usajili. Sasa tumefungiwa usajili gani? Labda usajili wa line. Bado tumefungiwa kusajili line. Nimewambia toka mwanzo tumefunga usajili wetu kwa maana tumeshasajili wachezaji wetu na wiki hii tunaanza kuwatambulisha. Kwa maana yake hii inajibu yenyewe kwamba hizo propaganda mnazozisikia mitandaoni ni fake tu. Kwa hilo wala hali, yani yenyewe lishajibu yani kwamba Yanga kama wameweza kusajili na usajili wameufunga. Huu usajili ambao watu wanasema Yanga amezuiwa ni usajili gani? Hii imejibu lenyewe. Kuhusu makombe, ndugu yangu, mataji na medali vitaambatana pamoja na klabu ya Young Africans mpaka Malawi. Kwanza kila mchezaji itabidi avae medali yake ya CAF. Na huyu mpya atapewa, atampa ya kwangu. Hakuna kitu cha kipekee ndugu yangu kama mnafika ugenini alafu mnawaonyesha mafanikio yenu. Waone treble yetu ambayo tunayo, lakini pia waone medali za fainali ya CAF. Hizi ndio medali pekee nchi hii zinapatikana Young Africans peke yake. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, mafanikio ya Young Africans kuanzia wachezaji, viongozi na tuliwapata mataji yataambatana na timu kwenda Malawi kusherehekea uhuru. Kwa miaka 59 ya Malawi mwaka huu ni miaka ambayo itasindikizwa na medali za CAF. Wataingiza kwenye rekodi zao. Tulisherehekea sherehe za uhuru wa miaka 59 taifa letu tukizishuhudia pia medali za CAF ambazo Yanga wako nazo. Malawi hamna, nao wakazioni bando hizi hamna. Swali la pili kama lipo swali hamna.
Kuna comment YouTube ya Yanga TV nasema unaitaja Malawi kama Ulaya, kwani Malawi ni wapi? Ni mbali?
Malawi kama karibu twende. Sisi tunaondoka tarehe 5, tunaondoka asubuhi. Kama karibu twende. Ndugu zangu, niwashukuru sana na niwatakie kila la kheri kwenye majukumu yenu. Kuweni tayari kwa wiki ya moto, wiki ya furaha, wiki ya bandika bandua kutoka Young Africans. Muwe na nguvu ya kutosha kwa ajili ya kuhabarisha wanachama na Watanzania mengi mazuri ambayo Young Africans anakwenda kuyafanya kuanzia siku ya leo. Asanteni sana.